Tunaanzia nchini Marekani, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Aliyemuua George Floyd ahukumiwa kifungo cha miaka 22 na nusu. Derek Chauvin ambaye alikutwa na hatia kumuua George Floyd kwa goti Mei 25 mwaka 2020 amehukumiwa kwenda jela miaka 22 na nusu. Kifo cha George Floyd kilisababisha maandamano makubwa ya Black Lives Matter nchini Marekani ambapo wananchi walitaka haki itendeke. Aidha, kesi ya polisi wengine waliokuwa na Derek siku ya tukio zinaendelea kusikilizwa. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Aliyemuua George Floyd ahukumiwa kifungo cha miaka 22 na nusu. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan najitolea kuwa mlezi wa mabaraza ya biashara ya wanawake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema anajitolea kuwa mlezi wa mabaraza ya biashara wanawake ya mkoa, wilaya na ameahidi kupigania haki za kiuchumi. Rais Samia Suluhu amesema hayo alipokuwa akifungua mkutano wa taifa wa baraza la biashara hapo jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema anajitolea kuwa mlezi wa mabaraza ya biashara za wanawake. Na taarifa kutoka UN, idadi wanaotumia mihadarati duniani yaongezeka. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na madawa ya kulevya na uhalifu UNODC limeripoti kuongezeka kwa idadi ya wanaotumia mihadarati. Ripoti hiyo imeonyesha matumizi ya bangi yameongezeka mara 4 ukilinganisha na miongo miwili iliyopita. Uzinduzi wa ripoti ya madawa mwaka 2021 umekuja katika kuelekea siku ya kitaifa dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na usafirishaji haramu iliyotazamiwa kuadhimishwa Juni 26 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka UN, idadi ya wanaotumia mihadarati duniani yaongezeka. Turudi nchini Marekani, watu 99 hawajulikani walipo baada ya jengo kuporomoka. Watu 99 hawajulikani walipo baada ya jengo la ghorofa lililopo Miami nchini Marekani kuporomoka, huku mtu mmoja akiripotiwa kufariki. Wahudumu wa uokozi wamekuwa wakiendelea kuwasaka watu kwenye vifusi vya jengo hilo ambalo lililoporomoka na watu 99 hawajulikani walipo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, watu 99 hawajulikani walipo baada ya jengo kuporomoka. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Mahakama Kuu ya amuru Freeman Mbowe na wenzake 7 warejeshewe faini zao. Mahakama Kuu imebatilisha hukumu iliyotolewa Machi 10 mwaka 2020 na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa jeshi kwa kesi ya jinai iliyokuwa ikimkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake 7. Aidha, mahakama imeamuru warejeshewe fedha walizolipa kama faini kiasi cha shilingi milioni 350. Uamuzi umetolewa Juni 25 mwaka 2021 na Jaji Irene Mgeta. Mbowe na wenzake walikuwa na mashtaka 13 ikiwemo la uchochezi, ambapo walidaiwa kutenda makosa hayo kati ya Februari 1 na Februari 16 mwaka 2018 wakiwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya amuru Freeman Mbowe na wenzake 7 warejeshewe faini zao. Na taarifa kutoka nchini Uganda, Yoweri Kaguta Museveni atangaza maombi ya kufuatia athari za COVID-19. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametangaza Juni 25 kuwa siku ya mapumziko ili kuwaombea wahudumu wa afya na familia zilizoathiriwa na COVID-19. Idadi ya vifo vilivyothibitishwa kuongezeka mara 10 katika kipindi cha siku 14 chini ya 2% ya wanaopata chanjo ya virusi vya corona. Ofisi ya mambo ya kigeni na Jumuiya ya Madola FCO imesema kuwa kuanzia Juni 30 Uganda itahamia kwenye orodha nyekundu ya kuingia nchini Uingereza.
Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atangaza maombi kufuatia athari za ugonjwa wa corona. Na katika michezo na burudani, katika kombe la shirikisho Azam Federation Dar es Salaam Yanga Africa jana waliweza kutinga fainali baada ya kumsambaratisha Biashara kutoka Musoma Mara huko goli 1-0. Timu ya Dar es Salaam Yanga Africa ilisafiri moja kwa moja mpaka huko mkoani Tabora kwenda kumkabili Biashara, naye akiwa anatokea huko Musoma. Wote walikutana katika nusu fainali iliyochezwa pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Dar es Salaam Yanga Africa ndio ilikuwa kwanza kupata goli hilo lililowekwa kimiani na Yakuba Soni. Yakuba Soni aliweza kupokea pasi murwa iliyoweza kuwekwa na midfielder huyo kutoka katika Pemba huko Zanzibar, huyo ni Fei Toto, baada ya kupiga pasi mashine, pasi safi kabisa moja kwa moja mpaka kwa Yakuba Soni, mchezaji wa kimataifa wa Dar es Salaam Yanga Africa, aliweza kutupia kamba hiyo na kufanya mpaka refari anapuliza kipenga cha mwisho. Dar es Salaam Yanga Africa goli 1, Biashara kutoka Mara wakiwa hawajapata kitu. Mchezo wa nusu fainali mwingine unadondoka leo majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Gemu ambayo itapigwa kati ya Simba Sports Club huko Songea. Simba anaenda kumkabili Mwana Lambalamba kutoka Chamanzi Azam FC katika nusu fainali nyingine tunaenda kuishuhudia leo, inaenda kupigwa kati ya Simba Sports Club, mwanaume mwingine kutoka Dar es Salaam akienda kupiga na Azam FC. Ni dabi, wanaotoka dabi Dar es Salaam wanaenda kukutana huko Songea kwenda kukutana katika nusu fainali hiyo ambayo Dar es Salaam Yanga Africa yeye kaisha timba katika fainali hiyo kwa kupelekwa na mchezaji Yakuba Soni. Game tunaoisubiri leo ni kati ya Simba Sports Club versus Wana Lambalamba kutoka Chamanzi Azam FC, ngoma itaopigwa huko Chamanzi, kutoka Chamanzi au ni Azam FC. Na katika Euro leo inaendelea michezo ya Euro huko Ulaya. Tunashuhudia leo mechi ambazo zitapigwa leo katika dimba la Ulaya huko katika michuano ya Euro. Ni Wales leo ataingia uwanjani akimkabili Denmark. Hiyo ni katika Ulaya, kombe la Ulaya. Wales leo yuko na Gareth Bale, wakimtegemea huyo striker Gareth Bale kwenda kuwaumiza hao wa Denmark, huku na wenyewe Eriksen akiwa amekwisha pona baada ya kuwa alizimia uwanjani. Mechi nyingine itamkutanisha nguli kutoka Ulaya, huyo ni Muitaliano, leo ataingia na yeye kwenda kumkabili Australia. Ni game itayopigwa leo huko katika kombe la Euro barani Ulaya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.